Kama kiongozi wa ACT Wazalendo na kiongozi wa TCD kufika kwa ajili ya
Kwa nini unamsukuma? Wewe, hizi mahakama. Kwa nini unamsukuma sasa brother? Hauruhusi kumsukuma. Hili ni eneo la mahakama, eneo la wazi la Watanzania. Nyie vipi? Hii ni hifadhi ya barabara ya wananchi.
Naomba tusogee tukatafute sehemu nzuri ambayo ni salama, tutazungumza. Twendeni kule, twendeni kule vizuri, mheshimiwa na wapata. Mheshimiwa na wapata, naomba tuende kule pazuri.
Hapo anakuja kutusukuma.
Tutafute sehemu nzuri wapendwa, tutafute sehemu nzuri. Wala ameisha.
Haiwezi kuisha hivyo. Mimi ni kiongozi wa kitaifa, hamwezi tu kunisukuma, mnanisukuma kwa msingi.
Na ni mwananchi, mahakama ni eneo lake la haki. Mnamsukuma kiongozi kwa sababu gani? Yaani kwa nini mnaakti kama mpo juu ya sheria?
Naomba tusogee,
Hapana, ishatosha sasa, tuache.
Inatosha
barabarani.
hapa, sio barabarani.
Haya, mwenyekiti.
Haya,
Sharifu.
Dada
Sharifu, mwenyekiti karibu. Sharifu.
Asante.
Hamna mtu mwenye silaha, kwa nini mnataka kuwa kama tuko juu ya sheria?
Mimi ni Dorothy Semu, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa kituo cha demokrasia ambacho Mheshimiwa Tundu Lissu ni mwenyekiti wa kituo cha demokrasia kwa sasa. Nimefika hapa mahakamani kwa ajili ya kuhudhuria kwenye kesi yake, lakini nimezuiliwa. Nimewaeleza kwamba ni haki yangu ya kuingia ndani na kuwa sehemu ya wale walioruhusiwa kama wasikilizaji, lakini pia imeshindikana.
Ah, tuondoke.
Imeshindikana. Kwa hiyo baada ya hapo naomba nitawasiliana na viongozi wenzangu kwa ajili ya hatua nyingine.
Mmetutoa pale, mmetuleta hapa gharama, mnatutoa kiongozi, sio sawa. Sio sawa, hili ni eneo la wananchi.
Asanteni.
Hatuondoke.
Asanteni.
Labda umepokeaje kushindwa kuingia?
Hamna mwenye silaha, hamna anayetishia amani ya mtu, tupo.
Hatuwezi kuipokea vizuri kwa sababu mimi naamini ni haki ya kwenda kusikiliza kesi mahakamani, tuna ruhusa hiyo, na kama waliona vinginevyo wangeweka utaratibu sahihi, lakini sio kunyanyasana, kutishiana na mambo kama hayo. Tusingependa kujenga demokrasia ya namna hiyo.
Pengine sababu kubwa ya kuzuia ni ipi?
Hawatoi sababu, wanasema ni maelekezo.
Sogeni kidogo mbele kule kidogo, hapo muendelee.
Sogeeni mbele kidogo, muendelee na conference.
Sogeni pale kidogo kule mbele.
Tunaomba tusogee kidogo.
Sogea kule kidogo. Yaani na nyie mnatusumbua
Sogezeni mbele.
Hivi jamani, mnafanyaje kazi?
sana. Eti.
Sogea.
Mnafanyaje kazi? Mbona mnataka kutunyanyasa nyie?
Sogeni pale kidogo.
Tusogee kidogo hapa pazuri.
Wapi? Haya, katuonesheni sehemu ya waandishi wa habari.
Sogeni basi. Sogeni haraka.
Hapa kuna shida gani?
Mheshimiwa,
Wapi? Hapa ni sehemu ya wapi?
Kwa nini
sogea tu kwa wapi?
Wapi?
Sharifu, uko sawa?
Wawekeni sehemu sahihi.
Sharifu.
hapa kuna barabara gari linapita hapa, mama, hebu tuwaongee, gari linapita hapa.
Mmetusogeza kule, tumekuja hapa mnasema tusogee tena. Why? Kwa nini mnafanya hivyo?
Kwa nini walinzi waondoke wakati ni sehemu ya wananchi ya kukaa?
Nimewaeleza ni yangu.
Jamani, mnaona polisi wanachokifanya huko, kufunguliwa manyumba.
Kwa hiyo mmeweza leo CCM haikai madarakani milele.
Tumeshaanza kufunguliwa mambwa hapa.
Bado mnashindana.
Wameanza.